Jana tulikuwekea story hapa kuhusiana na Paula kubadilisha details katika bio ya page yake ya Instagram. Kwa muda mrefu sana bio yake ilikuwa imeandikwa Daughter of Kajala, na tuseme kama siku 3-4 zilizopita akawa ameibadilisha na kuongeza vile vile kumuongeza babake ambaye ni P Funk Majani. Kwa hiyo akawa ameandika Daughter of Kajala and P Funk Majani, kwa maana ile handle ya Instagram ya babake. Lakini jana kama umesikiliza ile story ama kama ulitembelea page ya Paula utakutana ama uliona kwamba alibadilisha na kuondoa jina la mama yake pale na akawa amebakiza just Daughter of Majani. Sasa hiyo ikawa imezua maswali mengi, kwa nini amefanya hivyo? Na wengi wakawa wanahisi kwamba pengine hajafurahishwa na hizi tetesi ambazo zinasemwa sasa hivi kwamba Kajala amerudiana na Harmonize, au sio? So the story ilikuwa ni hivyo. Well, na tunajua nini exactly ambacho kilitokea kipindi ambacho Harmonize amekosana na Kajala ni kutokana na Harmonize kudaiwa ama kumtongoza vile vile Paula. Kwa hiyo imeleta mgogoro mkubwa kabisa. Harmonize amefanya kila awezalo kumwomba msamaha Kajala, na sasa hivi inaonekana jitihada hizi zimezaa matunda, kwa sababu ndio maana tunazungumza hivi kwamba huenda penzi hili limerejea tena baada ya Kajala kumkaushia Harmonize kwa kipindi kirefu sana. Lakini ndio hivyo, umeona kuanzia kwenye bango, kudedicate kwenye tuzo, message nyingi sana kwenye Instagram, na mpaka kumnunulia magari mawili Range Rover mbili na kuziwekea plate number za jina la Kajala. Yote haya ni kwa ajili ya kumuomba radhi. So it's paying back, au sio? Inaonekana kama vile hii kitu imerudisha moyo wa Kajala, na ndio maana unaona vitendo kama hivi vinatokea. Kwa hiyo tusubiri kuona siku ambayo itawekwa official new photo ya Kajala na Harmonize wakiwa wamerudiana, lakini kwa sasa hizo bado ni tetesi 50-50. Kuna nusu tunaamini, kuna nusu bado hatujawa na uhakika mkubwa, japo watu wa karibu akiwemo Stan Bakora alinithibitishia kwamba hicho ni kitu ambacho kimetokea, kwamba these two are getting back together. Sasa ndio hivyo, kurudiana kwao kutakuwa kumeleta mushkeli kidogo kwa baadhi ya watu. Kuna victims kwa mfano kama Paula, na ndio maana tukaona amebadilisha kwa kujaribu labda kumkera mama yake ama kuonesha kwamba I'm not happy with this. Ndio maana akawa amemuondoa katika ile bio na kumbakiza babake peke yake. Lakini unafahamu pia kwamba Rayvanny naye na Kajala they don't follow each other, yani kila mmoja ni kama vile amemfollow mwenzie, tofauti na tulivyokuwa tunaona hapo nyuma kipindi ambacho Rayvanny alikuwa ndo na Paula penzi kama lote, na sijui sasa hivi kama uhusiano huu upo kwa sababu dalili hizo hazionekani. Lakini bado Rayvanny ni kitendo cha Kajala kurudiana na Harmonize kama lilisemwalo lipo, ni kitu ambacho hakifurahii kwa sababu ya yote yaliyotokea kipindi hicho. Ugomvi mkubwa sana ulizuka baina ya wawili hao, na unajua tena ilipelekea mpaka Harmonize akafungua kesi ambayo ilimuingiza vile vile Paula, ile ya mara ya pili ambayo ilikuwa ni kuhusiana na kusambaza vitu ambavyo ni vya faragha, na of course ilikuwa ni kutaka kumchafua, na baadhi ya video akawa amezielezea kwamba sio yeye na vitu kama hivyo. Lakini unakumbuka Rayvanny alivyoweka zile video ambazo zinamuonesha Harmonize akiongea na Paula zima taa, something like that, kipindi ambacho ndo ikagundulika kwamba Harmonize anamtaka pia Paula, na ndio iliyosababisha uhusiano wao ukawa umekufa. Kwa hiyo sasa hivi tukisubiri kupata uthibitisho wa 100% kwamba Kajala na Harmonize wamerejea pamoja, basi ndio hivyo tunaanza kuona baadhi ya vitu vinatokea, watu ambao ni players wa karibu wa hii couple wakianza kujiondoa taratibu. Sijui nini ambacho kimetokea kwa Paula mpaka akaamua kumbadilisha bio yake na kumuondoa mama yake. Sasa hivi amemrejesha. Sasa hivi ukiangalia utaona kwamba amewaweka wazazi wake wote, lakini something happened kiasi ambacho kikamfanya Paula afanye hivyo. Ama ilikuwa ni message anaituma kwa mama yake kwamba sifurahishwi na hiki ambacho kimetokea au kitu kama hicho. Lakini kiukweli pamoja na yote ambayo Kajala atayafanya, sidhani kama Paula ana sababu yoyote ile ya kuweza kumlaumu ama kumchukia mamake, kwa sababu I'm telling you, Kajala amepitia mengi sana kumkuza huyu mtoto. She's a single mother. Amemlea mtoto huyu akiwa mdogo, na hapa karibuni amenyanyaswa sana, amekuwa bullied sana mtandaoni, matokeo yake na nini, na amestand behind her daughter. Amepambana, amechukua mishale mingi sana kwa ajili ya mwanaye. Kwa hiyo kama Paula atakuwa amechukia kwa sababu hii, well, ana haki, lakini sidhani kama yatafuta makubwa ya mama mzazi, mamake aliyoyafanya mpaka kumfikisha hapo alipo leo. Paula amefanikiwa, unaona tunamkubali, na hakutaka kabisa kumtenga mwanaye ama kuwa against her daughter dhidi ya walimwengu ambao walikuwa wanamsema kwamba she's not a good mother, something like that, au sio? Kwa hiyo kwa vyovyote vile sidhani kama Paula ule upendo ule ambao mamake ameonyesha katika malezi yake yote utaondolewa tu just kwa sababu ameamua kufuata moyo wake, kurudiana na mwanaume ambaye amepiga magoti, kamuomba radhi, kaonesha nia ya kwamba anamheshimu, amejutia makosa aliyofanya, then wakirudiana, sidhani kama hicho ni kitu ambacho kitafuta sifa zote za mama ambazo zimekuwepo katika maisha ya Paula, au sio? So tuone, kikubwa ni kwamba tusubiri tuthibitishwe kwamba je, hii couple imerejea tena ama vipi? I'm telling you it's gonna be amazing. Tusubiri tuone. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.